Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul a'izza. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nitazungumzia fadhail Suratul Fath wa asrarihi. Nitazungumzia fadhila za Suratul Fath na siri zake. Sura hii ndugu yangu katika iman, Suratul Fath ina siri miongoni mwa siri adhimu kabisa kabisa, la yaalamuhu illa qalil, hawajui isipokuwa wachache, biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, nitakwenda kukuelezea siri nne ambazo zimejificha ndani ya Suratul Fath. Suratul Fath ni maarufu, inajulikana, inna fatahna laka fatahan mubina, inaanza namna hiyo. Suratul Fath hii ina siri nne, zijue hizo siri biidhnillahi tabaraka wa taala. Twende na mimi mpaka mwisho ili uzijue hizo siri zilizojificha ndani ya Suratul Fath. Siri ya kwanza ama fadhila ya kwanza kabisa, anna man qara'aha, yule atakaisoma, yani Suratul Fatiha, biniyati bushra bushra bihi bil farj, yule mtu ambaye atakuwa na huzuni, atakuwa na mambo yanamzonga, atakuwa na mambo ambayo yamekuwa magumu kwake yeye, basi atakaisoma sura hii biidhnillahi tabaraka wa taala, huzuni yake itakwenda kuondoka, magumu yake yatakwenda kuondoka, shida zake zitakwenda kuondoka, atapata utatuzi wa mambo yake yaliyokuwa magumu biidhnillahi tabaraka wa taala. Sura hii Suratul Fath, ndugu zangu wapendwa watazamaji, nazala hadhihi sura, ilishushwa sura hii baada intihai sulhu al-Hudaybiyah, baada ya kumalizika ile sulhul Hudaybiyah zama za Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa masahaba radhiallahu anhum wakiwa na huzuni kubwa, baada ma muni'u min dukhuli Makka, baada ya kuzuiliwa wao kuingia Maka kwenda kufanya ibada na mambo mbalimbali, walizuiliwa wao pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakawa na huzuni sana, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akashusha sura hii ikiwa ni ufunguzi wa mambo yote. Sura hii ilikwenda kufungua mambo yao masahaba, lakini pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia masahaba radhiallahu anhum, imeshuka sura ambayo wallahi ni ufunguzi wa kila mambo yetu ambayo yamekuwa magumu. Hiyo ni siri ya kwanza. Ukitaka mambo yako yafunguke, mambo yamekuwa magumu, una huzuni, una dhiki, una shida, basi wallahi sura hii ni muhimu sana, isome, dumu kuisoma sura hii, Suratul Fath biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini siri namba mbili iliyojificha, nuzulu sakina wa tumanina, ni kushuka utulivu na kushuka sakina na utulivu. Yani bimaana unaposoma sura hii wallahi unapata utulivu wa moyo, unapata utulivu wa nafsi, lakini pia inda khaufin wa karbin fihi aya, wakati wa hofu, una hofu, moyo wako unaogopa, una matatizo yamekuzonga, basi soma sura hii utapata utulivu biidhnillahi tabaraka wa taala, na mambo yatafunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Fihi aya, ndani ya sura hii kuna aya ambayo inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi yanzilu sakinata fi qulubil mu'minin. Mwenyezi Mungu anashusha utulivu, utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo kwa waumini. Liyazdadu imana ma imanihim walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima, wa kana Allahu aliman hakima. Naam, aya hii ikiwa unasoma kwa nia ya kupata utulivu, basi aya hii unaweza kuirudia mara 70. Yani ukifika hapa huwa alladhi yunazzilu sakina fi qulubil mu'minin, unaweza ukairudia mara 70. Lakini pia siri namba 3 ambayo imejificha ndani ya sura hii ni iqra fi kulli juma. Ukiwa una tabia ya kuisoma hii Suratul Fath kila Ijumaa, unaisoma Suratul Fath na ukawa unakariri aya hii inayosema inna alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yanquthu li nafsihi fa innama yankuthu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima. Unairudia aya hii mara 70. Basi wallahi wanazuoni wanasema ukiwa unaisoma kila Ijumaa na unairudia aya hii Mara 70, basi utakuwa ni kama vile umepeana bai'a na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umepeana utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siri namba 4, man qara'aha suratul Fath kulla yawmin limuddati shahri kamila, yule atakayekuwa anaisoma sura hii Al-Fath kila siku akawa anaisoma kwa muda wa mwezi mzima, kila siku anasoma kwa muda wa mwezi mzima, basi thumma yaqul, kisha aseme majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Razaku ya Karim, mara 490. Yani unapomaliza kuisoma sura hii Suratul Fath, kisha ukafuatanisha kusoma haya majina ya Fatahu ya Alim, alafu ya Razaku ya Hakim mara 490, basi wallahi wanasema wanazuoni, la yanqadhi dhalika shahru illa waqada Allahu hajatak, basi mwezi huo hautaisha ndani ya mwezi huo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia haja yako unayoitaka biidhnillahi tabaraka wa taala. Sura hii ni ufunguzi wa riziki, sura hii ni ufunguzi wa kila aina ya mambo, sura hii ni utulivu wa moyo, sura hii ina kila mambo mengi biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaisoma kwa kila nia yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukidhia, innahu jawadun karim. Wallahu alam. Sambaza ujumbe huu na wengine wapate faida biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.